Mimi binafsi
Personally,
nilipoombewa kuokoka,
when I was praying for salvation,
hili neno lilikuwa silijui.
I didn't know this word at all.
Si kwamba nilikuwa na pepo wazuri,
Not that I had so many devils
mtu mubangi, matusi ya kila aina,
that I was smoking up and every type of problem,
lakini nikafundishwa ingia kwa huduma.
but I was taught to go into the ministry.
Usiwe mwongofu wa makofi tu kanisani na huduma huna.
Don't be a saved person clapping your hands in church without any ministry.
Huduma ndiyo inawasimamisha.
It's ministry that makes you stand firm.
Huduma ndiyo inawainua.
It's ministry that uplifts you
Tena na kutambulisha una imani kwa Mungu.
and makes you know that you have faith to God.
Lakini una imani na huna matendo
But you have faith but without actions of a ministry.
ya huduma. Mtumishi wa Mungu akaniambia, wewe mbona muoga?
The servant of God told me, why are you a coward?
Muoga kumhudumia Bwana
You're so afraid of serving and ministering unto the Lord with your own thing.
na changu. Basi nikafatwa, hata kama ni kidogo vile,
Then I was followed, even if it is so small.
walio na mamilioni watoe mamilioni yao.
Those with millions, let them give out their millions.
Na ile milioni ikipungua sumuni, si milioni ile.
But if that million lacks 50 cents, it's no longer a million.
Sasa mimi nina sumuni.
Now I have 50 cents.